Hawana nini? Kwani watu hawana Biblia? Mimi naulizanga Biblia ziko wapi? Nani ana Biblia nitapea? Na sina. Wewe hauna, umeenda kwa nyumba. Kwani umeona? Kifungu cha pili. Biblia, nataka Biblia wewe. Wapi Biblia wewe? Wewe, fungua Biblia. Good. Wewe, wewe. Hata kama uko hapo utabeba. Sawa. Huyu baba anataka ya Biblia. Wewe uko na ngapi na umpei moja? The book of Second Kings chapter 2. Second Kings chapter 2. Mwa kwanza, wacheni nirudie pole, usitoe. Niko na tangazo moja na isije nikapitwa, kwa sababu mimi nikimaliza hapa ninaenda moja kwa moja moja na testimony, nitasahau. Amen. Tangazo moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Msishangae natangaza nini. Wengine wakisikia tangazo wanangojea, anataka kulipua nini tena kuhusu taifa. Amen. Sina ya taifa. Ikikuja na niambiwe na Yesu, tayari tapeana tu. Bwana Yesu asifiwe. Sio utaniambia nipeane ikikaa hivi nipindue gas smart. Ah, ile tangazo ndio ile nitasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niko na tangazo moja ya Yesu Kristo ambaye aliniambia kwamba nipitishe. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu kitu ambacho kinaitwa Holy Communion Service. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akaniambia hivi. Mimi wanasema ya kwamba siwezi nikatangaza ama nikapanga ibada za meza ya Bwana kwa mawazo yangu. Amen. Siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu ni ya Yesu Kristo aliniita akiwa ananitumia kama mtumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Meza ya Bwana kwenye madhabahu haya Nairobi Altar, Newlife Church NairobiAltar Kitengela itakuwa kuanzia tarehe 11. Bwana Yesu asifiwe. From 11th this month of August mpaka tarehe 19. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku ngapi? 19 ama 18? 18. Bwana Yesu asifiwe. Itaanzia siku ya Monday mpaka siku ya Sunday. Bwana Yesu asifiwe. It is ni siku 7 za Mungu kufanya maajabu yake na ishara kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akaniambia hivi jamani, Bwana anasema madhabahu haya iko na slogan yake. Nilipewa hii. Si nilipewa juzi na nikaambiwa hiyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo Yesu kutana na watu wake madhabahuni pake. Akaniambia kwamba I will meet with my people in my heart. Amen. Nani ambaye anaweza akafikiria hii yote? Bwana Yesu asifiwe, kama sio Yesu Kristo Bwana mwenyewe kwa kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hivi, waambie watu ya kwamba yeyote aliye na matatizo yoyote ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe uko na utasa, ikiwa uko na madhabahu ya kwenu ambayo unajua inakutesa, na wewe mwenyewe umejaribu kuvunja kwa madhabahu mengine imekataa kuvunjika, kwa sababu kuna stubborn altars haziwezi zikavunjwa na madhabahu yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unajua ya kwamba ni kweli kwetu hakuna utasa, na kwetu watoto wakizaliwa wa kiume huwa wanakufa, wanabakia wa kike. Ikiwa unajua kwenu watu huzika na uchumi umeenda wapi huko na kule, umevunja madhabahu, umekataa kuvunjika, Mungu akaniambia hivi, jamani, toka uliko njoo kwenye madhabahu haya kuanzia tarehe 11 mwezi wa 8, ni ile Monday inakuja. Amen. Kuanzia siku ya Monday ijayo, sio kesho, ile Monday ijayo mpaka siku ya Sunday, kila siku nitakuwa hapa nasikia Yesu Kristo kile ninaona akikiweka katika ile damu yake na mwili wake tayari, jamani, ni chake. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo ni vizito. Nikasema hivi, damu ya Yesu Kristo ya mwezi uliopita ilikuwa na nguvu, nilikuwa mimi mwenyewe nainua kile kikombe, mkono wangu unashindwa kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Yesu alikuwa ameweka nguvu kwa ile kikombe chake kile, maajabu yake ilikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natumia nainua ile kikombe, ndio wanasema wewe wakati unatumia ile kitu wewe unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini pale ndani? Unaitisha nini? Iko na nguvu kiwango gani? Ni nani ambaye amemimina hizo nguvu? Nani ambaye ameweka zile nguvu pale ndani kama sio Mungu madhabahuni pake? Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema kwamba sio kila kitu kina nguvu za kunena uhai na ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile Yesu akaniambia hivi, Uliye na matatizo yako, iwe ya ndoa, iwe ya familia, iwe ya watoto wako, iwe uko na ulemavu wa kila aina wa mwili, uko na kisirani kazini, sikia. Familia yako imekukataa na imekutupilia mbali, sikia. Njoo hapa, fika kwenye madhabahu hapa hapa haya kuanzia siku ya Monday ijayo, kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 18 Sunday, siku 7 za Yesu Kristo kufanya maajabu yake hapa. Kwa yeyote yule atakayefika atamtendea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Siku 7. Kusema kweli sijaifanya ibada za meza Bwana kwa siku 7. Hii ni ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia kumbuka ni mwezi wa 8. Maana ya 8 ni nini? Leo nikipata nafasi nitafundisha kuhusu kitu kinaitwa numbers. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie maana ya number 8. What does number 8 means? Amen. Kiroho iko na maana yake. Nitawafundisha hiyo nikipata hiyo nafasi tu. Ingawaje nimepewa masaa, lakini si Yesu ni mzuri. Ibada si zake. Bwana Yesu asifiwe. Akinionyesha, akiniambia fundisha kuhusu numbers, nitafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye, madhabahu haya yake. Holy Communion Service na waalikeni ambao mnasikiza na kufuata ibada hizi. Uliye na mgonjwa, mfikishe kuanzia Monday, Tuesday, kuanzia saa 5 niko hapa nafanya hizo ibada hapa hapa kwenye madhabahu haya. Niko katika maeneo ya Kitengela, Korompoi, opposite Korompoi Primary School. Ukiteremka pale uteremke, utapata kanisa hapo nimejenga tu juzi, iko mpya bado naendelea na kujenga tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni wa maajabu, nimemwona hapa akiponya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeenda mahali umevunjika mguu wako, si utoke huko uliko. Njoo hapa ukitembea na chuma, utaenda ukitembea bila chuma. Utaniachia hiyo chuma hapa. Kwani wewe ni wa kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Si ukuje uchoke na hiyo chuma, uchoke na hiyo matatizo, uchoke na hizo ndoto mbaya, uchoke na hizo vyakula ulisho kila siku una ambao wa chuma. Wengine ni watu walikufa kitambo. Nitaita hao watu hapa na nitanena na wao na nitakwambia wanasema hivi na hivi, wanataka nini kwako. Wachawi kwani kuita hapa ni juzi tulishukisha wachawi hapa, mwingine akasema nimeona maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Madhabahu ikiwa na nguvu, iko na nguvu. If the altar has power over all altars, it has power. Na hakuna vile nguvu za madhabahu haya Yesu aliyoyashusha mwenyewe zitapungua kwa namna yoyote ile. Labda nikosee Mungu na nikosee pakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikukosea. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ile kitu naogopa huwa nasema ni moja hapa chini ya jua nikiishi maisha haya. Huwa nasema ni moja tu. Nisimkosee Mungu akose kunena na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikae peke yangu na Mungu. Wengine wote mimi kwangu kila kitu kwangu sio muhimu. Changu muhimu sana ni kukaa na Yesu Kristo. Amen. Yeye ni rafiki yangu, ananena na mimi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo familia itanichokora kichwa nikose kunena na Mungu, familia itakuwa inakula chakula na inakaa maisha yao kule. Mimi si nitaulizwa na Mungu, nateseka mimi. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni meza ya Bwana, karibuni ibada za meza ya Bwana. Yeyote yule ya matatizo yako kuanzia tarehe 11 mwezi huu wa 8, meza ya Bwana, Holy Communion Week, kwa sababu ni wiki nzima kuanzia Monday niko hapa. Uliye na matatizo yako wewe fikisha, uliye na magonjwa ya kansa, uliye na utasa wako fika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni mazuri na madhabahu ni makubwa na yanazidi kukua makubwa na yanazidi kukua na vitu vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapa na matatizo yako, utoke huko ukuje uonje uzuri huu, uonje maji haya ya uzima, kisima hiki ambacho kinatoa maji iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Uyanywe na usikie uzuri wake, uyaonje. Amen. Mtoto wangu hapa wiki iliyopita, wiki ile meza iliyokuwa Bwana Yesu iliyopita. Jamani, huyu mtoto alienda shule. Na ako shule na alienda vizuri, mzima kabisa. Mtoto ameanguka shuleni, mamake anapigiwa simu na ako kwa madhabahu kanisani, alafu anaambia yule mwalimu aje, natumana pikipiki mlete kanisani. Badala impeleke hospitalini, inamleta kanisani. Amen. Kwa sababu alikuwa naamini madhabahu haya na anajua kilichokuwa kinaendelea hapa ni wakati ambao tulikuwa nafanya Holy Communion Service. Ule mtoto, huyu mtoto alikuja amebebwa na pikipiki. Ni ukweli alikuwa ameumia kote, ukweli kabisa, na amefungwa, amefanyiwa first aid kule shuleni. Na jamani, sikia, si alikuja na akashuka, akishuka hapa hawezi simama, hawezi fanya chochote, analia. Na ni ukweli alikuwa ameumia, ukweli. Amen. Na wakati kabla nikamwambia hivi, kabla Tuanze kufanya kutumia hata damu ya Yesu Kristo. Hebu toka hapo mtoto wangu, tembea kwa madhabahu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Akatembea akafika pale na kurudi, nikamwambia tembea. Na akatoka akakaa. Mwenyewe alifungua hiyo bandage, mwenyewe akaitupa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulitumia damu ya Yesu tu, Yesu Kristo aliondoa huo uvimbe kwa uhai. Alipatia koti uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia mtoto wangu simama tu kwa hiyo kitu na uende zako. Jamani sikia. Huyo mtoto alitoka na akatuacha hapa. Tulimaliza ibada na pia tulikuwa tunabaki kwa kanisa. Si mtoto alikuwa baki na akaenda nyumbani, alipitia hapa, akaenda nyumbani. Na kesho ako shule na hajawahi kosa shule. Amen. Kwa nini? Si Yesu Kristo amejaza nguvu zake kwa ile damu yake na mwili wake. Si yuko hai? Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Wewe ambaye wewe unaanguka na unatembea na unaenda ku x-ray, ukitoka x-ray unaenda unaambiwa kweli imevunjika, unawekwa ile kazi, unakaa na kazi miaka mingapi? Si mtu alikuja hapa na amekaa na hiyo kazi siku 15. Amen. Na akatupa hizo vyombo na akararua hiyo kazi. Jamani, nipatie hiyo picha. Nipatie hiyo picha. Nipatie hiyo picha. Sikia. Alitoa hiyo kasi na kisu. Wewe kazi yako inakaa kwa mguu mpaka unaenda kwa daktari amekwambia 3 months. Ukienda anatoa kasi alafu anapiga tena kama waone imeunganika. Wanasema bado unarudishwa kasi tena. Wewe utakaa na hizo mavyuma mpaka siku gani? Unatembea umekuwa tu kama mlemavu fulani. Amen. Alifika na akiwa amewekwa kasi siku 15 na akapona kupitia kwa damu ya Yesu Kristo na kutumia ule mwili wake ambao ni nyama ya mwili wake, akafanana na Yesu ndani kwa ndani, mifupa ikaunganishwa na Yesu Kristo. Ukweli sikumwekelea mkono, alitumia ile kitu na akapona hivyo. Amen. Na akaenda akachukua kisu, alinunua axle, axle ikakataa, akatoa ile kitu. Hiyo picha iko, itawekea hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Iko tu kwa simu. Aliniletea mimi, amen. Si alienda kutoa huko. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa na kisu, akatoa hiyo kasi yote. Na tangu siku hiyo akaangi chini. Jamani, anayekupangia ulemae wewe usiende kazini usifanikiwe. Alemae yeye. Bwana Yesu asifiwe. Fika hapa, tumia damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Utupe hizo vyuma hata wewe. Utoke katika hiyo wheelchair, upone hiyo kansa, upone hizo ulcers, upone huo utasa. Yesu akuheshimishe hata usiye na kazi wewe kazini. Bwana Yesu asifiwe. Amini Yesu madhabahuni pake. Atakutendea maajabu yake na makuu yake. Bwana Yesu asifiwe. Si mtoto wangu alitupa hiyo kitu hapa. Aliamuka mwenyewe akatupa na akasema sitaki hizo vitu. Pale ndio ile kitu alifungiwa first aid shule. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku alitumia Panadol ati ya uchungu wala akawekewa ile dipit wala nothing. Ule mtoto mpaka leo hii hajawahi kanyaga. Hajawahi kosa kukanyaga na hajawahi klimu na hajawahi fanya chochote jamani. Wewe ukiumia unataka kuwekwa hapa na shetani na nguvu za giza mpaka siku gani? Amen. Ibada ya meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wote. Tukutane hapa kwenye madhabahu haya kuanzia tarehe 11 ni ya siku 7, Monday mpaka Sunday hiyo wiki ijayo. Niko hapa kwa ajili ya show peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia saa 5 hapa kwenye madhabahu haya. Madhabahu iko wapi? Watu wanauliza. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika Kitengela town wanasema hivi, panda gari ambazo zinaenda Korompoi, ziko hapo hapo stage hapo. Amen. Korompoi. Ukisema Korompoi, sema ushukishie Korompoi kwa stage ya pikipiki. Unasema unaenda Korompoi Primary School. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika hapo kuna junction iko hapo. Turn on your left. Teremka kidogo, kitu 100 meters. Utapata kanisa iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo Yesu Kristo kuna bana. Hapa ndipo Yesu Kristo anaponya, hapa ndipo anaunganisha mifupa, na hapa ndipo anapeana mwili wake na damu yake. Na usikie kwamba ni kitu ambacho Mungu mwenyewe akaniambia uiandaa ulimwenguni mara moja kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni yake. Ni kwa nini? Anatamani mwanadamu asiwe mbali na yeye. Amen. Awe karibu na Mungu. Awe anamvuta karibu na yeye. Bwana Yesu